Kwanza kuna mtu yetu ameletwa registrar hapo kipanda, mahali ya kipande. Kuna kijana yetu moja ameletwa anaitwa Abdi Abdullahi. Tangu hiyo kijana aliletwa kwa kipande, watu 7,000 wamekata kipande. Kwanza serikali ya Ruto tunashukuru sana ile nidhamu na system alileta kwa ID, na alitoa wazee na wale walikuwa wanafanya vetting, hiyo amefanya vizuri sana, na tunamshukuru serikali kwa hiyo kazi ametufanyia. Hiyo ni pongezi mingi sana. Lakini kijana moja ambaye aliletwa wa local area, mtu wa area aliletwa, anasemekana regional, mtu ya regional anataka kutoa, anataka kuepeleka transfer. Hiyo hatukubali, hatukubali, na tutakuja kufanya demonstration kubwa kwa kupinga hiyo maneno. Tunasema regional, hiyo maneno asimamishe haraka. Ya mwisho kabisa ni mambo ya security. Juzi hii area yetu mlikuwa mnasikia kulikuwa na tatizo na shida mingi, hasa Garissa area kulikuwa na tatizo hapa na pale. Serikali tunapatia pongezi, wanafanya kazi mzuri, lakini bado kuna wakora wanatusumbua. Kuna wakora wachache wanatusumbua. Tunataka wale wa vijana wetu ambaye wanatangatanga na visu na wale wengine wanatangatanga na masilaha, hatukubali hiyo. Sisi tukiwa viongozi wa dini, mashekhi, hiyo tunapinga kabisa na hatukubali, na tunasimama na serikali na tunaunga mkono kitu yoyote ambayo inaharibu usalama wa hii nchi ama hii area, hatukubaliani na wao. Kwa hivyo tunataka usalama na idumishwe. Wananchi, si mko tayari kwa kudumisha usalama? Gamina na tusa nabadgelyada soo diyaar uma tihiin?